Miongoni mwa vitu ambavyo zimetoa mtazamo mkubwa sana, maoni mbalimbali ya maeneo tofauti tofauti ya michezo. Nimeona Sky Sports, nimeona Fabrizio Romano na sehemu mbalimbali, ni taarifa za kusaka kazi kwa Erik ten Hag, mwalimu ambaye alikuwa ni mkufunzi wa Manchester United ameachwa ama amepoteza kazi yake akiwa na klabu hiyo. Na taarifa mbalimbali zinasema kwamba makocha watatu ambao wanaendelea kutuma proposal yao ni Mikel Arteta, raia wa Uingereza, lakini kuna Gareth Southgate na raia pale pale pia, lakini pia kuna Xavi Hernandez naye anapigiwa upatu kujiunga na kikosi hicho. Kwa hivyo taarifa bado hazijatoka, lakini kutoka kwa Erik ten Hag Manchester United, je, ni suluhisho? Ndio swala ambalo tuko nalo hii leo. Kuondoka kwa Erik ten Hag Manchester United ni suluhisho tosha ya Manchester United kwenda katika msimu unaokuja? Hili ni swala ambalo limeendelea kuumiza vichwa mashabiki wengi wa mpira wa miguu Tanzania na duniani kwa ujumla. Erik ten Hag alijiunga na Manchester United mwaka 2022 akichukua kiti cha Ole Gunnar Solskjaer ambaye aliondoka klabuni hapo. Ole Gunnar Solskjaer akiwa na Manchester United alifanya makubwa mazuri mengi ambayo wapenda soka wengi watakumbuka, ikiwemo kuifikisha Manchester United nafasi ya pili baada ya misimu 6 kupita kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2020 ndo Manchester United alienda kumaliza katika nafasi ya pili, lakini pia alichukua kombe la FA na kombe la Carabao Cup katika vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo Ole Gunnar Solskjaer aliondoka na rekodi bora, rekodi nzuri kwa Manchester United. Erik ten Hag alikuja pale akiwa mkufunzi akitokea Ajax Amsterdam ya kule nchini Uholanzi. Akiwa kule alifanya vizuri, alicheza UEFA Champions League semi final akipoteza dhidi ya Spurs, lakini pia alifanikiwa kuchukua kombe la Enrich Dutch Cup iliyofanyika kule kule nchini Uholanzi na makombe mengine ambayo alichukua yakamfanya ashiriki. Alikuwa na wachezaji nyota wengi wadogo wadogo, mtu kama David Neres ambaye alikuwa ni kosa anafanya vizuri kwa kipindi hicho akiwa na Ajax Amsterdam, wakina Luka Frenkie de Jong huyo alikuwepo wa Barcelona, lakini pia alikuwepo wa Donny van de Beek, alikuwepo kina Hakim Ziyech, walikuwepo kina nyota kama wakina Tagliafico yule alikuwepo, Blind, Danny Blind alikuwepo, Onana mwenyewe. Ujumla wake alikuwa na kikosi cha wachezaji wengi wadogo wadogo. Je, Manchester United hakuwakuta? Hapana. Utofauti mkubwa wa Manchester United na Ajax ni mkubwa sana. Manchester United ni klabu kubwa, ni miongoni mwa klabu ambazo zina mashabiki wengi sana duniani. Wafuatiliaji wengi wa soka wanafuatilia Manchester United, kwa hivyo hata pressure yake ni tofauti, pressure ya Ajax na pressure ya Manchester United. Manchester United ni title contenders kwa sababu yeye ni mkubwa katika kila wiki ambayo EPL inachezwa, yeye anahitaji kupata matokeo mazuri kama ilivyo kwa Liverpool, kama ilivyo kwa Arsenal, kama ilivyo kwa timu nyingine nyingi ambazo zinapata matokeo mazuri katika kila wiki ambayo inachezwa. Kwa hiyo Ten Hag alifeli kwanza hapo ku maintain pressure ya Manchester United. Aliwapoza last season baada ya kuchukua kombe la FA akafunga Manchester City mabao 2-1, lakini msimu ulivyoanza watu wengi walitegemea makubwa kwa sababu walifanya usajili ambao walihitaji, nyota kama Noussair Mazraoui kutoka Bayern Munich, lakini walikuwa na nyota kama Dan de Ligt naye alitoka Bayern Munich. Walimchukua Joshua Zirkzee ambaye aliwahi kupita Bayern Munich akaenda Bologna, walimchukua kutokea Bologna na nyota wengine ambao waliwapandisha kama kina Hannibal na wengine. Kwa hivyo Manchester United ilitabiriwa kwamba msimu huu ndio utakuwa msimu wao kufika katika nchi ya ahadi, lakini mapema mwa msimu huu walifeli na walikuwa wanapoteza game na kusuluhu week after week kama ambavyo walifanya. Kwa hiyo Manchester United, I mean Ten Hag alifeli kwanza ku maintain pressure, lakini pia alifeli kuwatuliza wachezaji. Migogoro ya mara kwa mara ya yeye na wachezaji iliendelea kujitokeza. Ilianza kwa Mason Greenwood, then ikaja kwa Jadon Sancho na baadaye mwishoni ikasemekana kwamba ana shida hata na Harry Maguire katika mazungumzo yao ambayo alikuwa anaendelea. Kwa hiyo pia alishindwa kuishi na wale wachezaji vizuri, kuishi nao kama watoto. Lakini pia alifail kwenye objective kwa sababu alisaini contract ya miaka 3 kutoka mwaka 2022 mpaka mwaka 2025 ndio contract yake ingeisha, lakini katika ile miaka miwili ya mwanzo alipewa kutengeneza timu, ina maana mwaka 2022, mwaka 2023. Sasa ile miaka miwili imeisha na Bado mwaka 2024 tena unaendelea ku struggles bro, japokuwa msimu bado una contract ya one year extension, lakini kwa struggling zako na ukubwa wa klabu yenyewe tunaona ni mwisho wetu. Kwa hiyo alifeli hapo, lakini kama atapewa timu Xavi Hernandez atakuwa ni mwalimu mzuri. Tukumbuke Xavi Hernandez alifanya vizuri akirudisha Barcelona kwenye ramani yake ya soka, akichukua La Liga 2023 pale, lakini pia alicheza semifinal ya Champions League na alicheza final ya Copa del Rey. Kwa hiyo ana takwimu nzuri na ana sifa ya kupandisha wachezaji vipaji vingi kama Lamine Yamal amepanda katika mikono yake, akina Pau Cubarsí wamepanda katika mikono yake, akina Fermin Lopez wamepanda katika mikono yake, akina Pau Victor wamepanda katika mikono yake, akina Gavi wamepanda katika mikono yake, akina Pedro wamepanda katika mikono yake. Kwa hivyo na hiyo sifa ya kupandisha nyota kutoka chini kuwaleta juu. Lakini mwalimu Anton End yeye ni mwalimu ambaye ana falsafa ya possessing football, mpira wa kumiliki, kucheza pasi fupi fupi, londo Waswahili au mitaani wanaita londo, wana sifa ya kucheza londo. Lakini pia Gareth Southgate kama watampa timu pia itakuwa ni vizuri, kwa sababu ni mwalimu ambaye amepitia changamoto nyingi sana akiwa na timu ya taifa ya Uingereza, na uzuri ni Mwingereza, anawajua wale wachezaji, anawajua tabia zao na ameishi na ana takwimu nzuri. Amecheza fainali mbili za Euro mfululizo, 2022 ambazo zimefanyika kule kwao Uingereza na msimu wa 2024 ambazo zimefanyika German. Kwa hivyo yote ambaye atakapewa timu ilikuwa ni vizuri, lakini tena timu ilienda mlama, jazi lilikuwa linazama. Bwana, sina la ziada. Mimi ni Islam Osman, kazingini Sports Arena. So kutufollow, kulike, comment na kushare katika peji zetu za Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na YouTube kule at Kazingini Sports Arena, na Facebook inapatikana kama Selemani Kazingini Msambi. Asante sana na nashukuru kwa hilo.